Sisi kipekee kama Wananjagi na Wanamchombe tunafurahia ujio wa kiwanda hiki, lakini pia kwa kuzalisha mbolea ya Fomi. Mbolea ya Fomi kwetu sisi Wananjagi imekuwa ni mbolea ambayo kimsingi imekuwa ni mkombozi kwa sisi wakulima. Mwanzo wakati tunalima, mimi kama diwani naye ni mkulima, nilikuwa nalima lakini sijawahi kupata kipato ambacho kimeweza kunitoa katika hali fulani kwenda hali fulani. Lakini malalamiko baada ya kumpelekea Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais akaona sio vema atengeneze kiwanda ambacho wasimamizi wake ni hawa ITRACOM ambao wanatengeneza mbolea, wanazalisha mbolea ya Fomi ambayo kimsingi tumeona jinsi mpunga ambao mwaka huu tumetoka kulima mwezi wa kwanza, na mwaka huu kwetu ulikuwa ni jua kali sana, ardhi ilikuwa maji hakuna, lakini kwa kutumia mbolea hii tumeweza kuona mapato na kipato kwa kupitia mbolea hii. Sasa tunajiuliza kama jua lilikuwa ni kali kiasi hicho na tumepata changamoto kubwa ya ardhi na ukame na hali imekuwa ni nzuri kiasi hichi.
Kupata mbolea, lakini tangu wakati nimekutana na kampuni hii na kuona mbolea zake jinsi ambavyo zinafanya kazi, hasa ya kupandia, ya kukuzia na pia hii ya kuzalishia, nimeona ni mbolea ambayo kwa sisi kama wakulima ni mbolea inatufaa. Lakini pia tumevutiwa sana na kuwa hii mbolea ni mbolea ambayo haiathiri ardhi. Zaidi ya yote ni kwamba inarutubisha kwa sababu ina thamani ambayo haiwezi kuchosha ardhi, hivyo tunaifurahia sana na mbolea ya Fomi. Na kutokana na hali ya mwaka huu ya jua kali, kulikuwa na ukame mkubwa sana, lakini kuonekana kulingana na hali ilivyo, zao iko vizuri sana, lakini tukagundua kuwa kumbe kilichotusaidia ni pamoja na hizi mbolea nzuri tulizozitumia za Fomi.
Zinatibu ardhi na zinaongeza mavuno. Kwa mfano, ukitumia hizi mbolea za chumvi chumvi tu, labda unaweza kupata mapato mavuno mwaka huu na mwaka kesho, lakini unapozitumia sana zinakuja kuharibu ardhi. Unapokuja sasa kutumia hizi mbolea zetu, kwa sababu ya ile ya hii asili, ni mbolea ambazo zinakuja zinakuja kutibu ule udongo, alafu unakuja kupata mavuno tena. Kwa hiyo ndio maana tunawataka watu wawe wanatumia mbolea za Fomi kuliko hizi za asili, hizi ambazo ni za chumvi chumvi. Hizi mbolea zetu ni mbolea ambayo ni chumvi chumvi na asili zimechanganywa. Kwa hiyo hizi za kwetu ni nzuri kuliko zingine ambazo ni NPK tu.